Mungu unastahili kuabudiwa na kutukuzwa. Tunakushukuru kwa sababu umetupa nafasi tuweze kuwepo mahali hapa, na wewe Mungu useme nasi. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo linakwenda kunenwa majira haya. Najua yupo tayari mtumishi wako uliyemwandaa kwa ajili ya neno lako la uzima. Naomba Mungu mkuu ukamtumie kama chombo chako tu, nasi tupo tayari kusikia kutoka kwako. Mwezeshe kuyanena maneno yako, ishara na nguvu ya kuponya na kuokoa ikatendeke mahali hapa, maana Bwana umekusudia mema kwa watu wako katika mji huu wa Mkonze. Na sasa Mungu namleta mbele zako, ukamwezesha kuyanena maneno yako, ulinzi wa jeshi la malaika ukamfunike kwa jina la Yesu Kristo. Nasimama kinyume na kila nguvu za adui kwa jina la Yesu. Mashetani, mapepo na majini, ninavunja vunja kazi zao zote katika jina la Yesu Kristo. Uwepo wako Mungu ukatawale mahali hapa, na ulinzi wako pia ukatawale kwa jina la Yesu Kristo. Sema nasi Mungu, tunatamani kusikia kutoka kwako katika jina la Yesu. Tunaomba haya, tunaamini ya kwamba sasa unakwenda kujidhihirisha katika uwezo na nguvu zako, ni katika jina la Yesu. Wote tuseme amen, amen.
Isaya sura ile ya 44 na mstari wa 24, Biblia inasema, Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi, mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitendaye mbingu peke yangu, nienezaye nchi. Ni nani aliye pamoja nami?
Funika pua tena. Watu wajue wote kwamba yaani kwamba dunia imepumbazika, imefunikwa mdomo, imefunikwa na pua. Sasa hewa, Mungu ameweka hewa, kuna uhai kwenye hewa. Sasa umetufundisha kwamba tufunike pua, tufunike na mdomo. Na mshukuru rais wetu alituandaa, rais aliyepita marehemu alituandaa akasema barakoa tupa pembeni, Mungu anatosha, anatosha. Jibu lake lilikuwa sahihi. Hilo ndio jibu la kweli. Kwa Yesu ndio kuna majibu ya kweli. Barakoa ni kitambaa. Hizi pua zina vipimo vyake. Mungu ameweka vipimo kwenye pua. Wazungu wanajiita wasomi lakini wamepumbazika. Ngoja nikwambie, kumbe Mungu ndo aliwafanya wawe wapumbavu. Soma kwa Isaya uangalie anavyosema yeye muumbaji aliyekuumba wewe mwanadamu. Unajiita msomi, unatudanganya tufunike pua. Kumbe majibu yako kwenye Injili.
Naam. Labda kwa majina naitwa Wington Isaka Maniangulu, ni mtumishi wa Mungu, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, pia nimesomea mambo ya theolojia. Napatikana pale Kongwa mjini. Naam.
Na pengine tueleze kuhusiana na somo la leo katika mkutano huu mkubwa wa Injili ambao unaendelea hivi sasa. Pengine tumeona baadhi ya wafadhili wamekuwa wakifadhili zaidi mambo ya kidunia zaidi, lakini Injili tunaona haisapotiwi, Injili tunaona haifadhiliwi. Pengine hii unalizungumziaje baba?
Huu ujumbe aliotoa leo mhubiri ni kutoka kwa Mungu moja kwa moja, ambao huwa unakuwepo siku zote, lakini Mungu kuna sometime yaani anaangalia hapa sasa nitoe huu ujumbe. Na tunachukua na tunashukuru nyie vyombo vya habari, mnaweza watu wakausikia huu ujumbe kwamba watu wanafadhili vitu vingine vidogo vidogo sana, hata kuku watu wanaweza kafadhili eti wanashindana kuku, lakini injili hawai, wakati ni injili ndio kila kitu kinacholeta wokovu. Magonjwa yote yanapona kupitia injili. Yaani kila kitu tunakuwa salama kupitia injili. Hata taifa linaweza likawa salama kupitia injili. Lakini watu wamefumbwa macho. Lakini kama mtu anasikia habari hii kwamba sasa hivi ni wakati, sasa hivi umefika watu wafadhili injili. Watu wanataka kuhubiri sehemu fulani, watu wajitoe pesa, lakini watu utakuta wanahangaika na mpira, sijui watu wanaenda wapi. Kweli watu wapenzi wa mpira, lakini kwamba waangalie kitu cha kwanza, Mungu kwanza, Mungu kwanza, afu ndio mambo mengine yaendelee.
Na tumeona baadhi ya viongozi wa serikali na viongozi mbalimbali wa dini, lakini tumeona mfano mzuri wa rais ambaye ni marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Alikuwa akisisitiza sana kwamba tumtangulize Mungu mbele.
Naam.
Pengine kauli hii unaiona kwa viongozi wengine wakisisitiza kwamba tumtangulize Mungu mbele, au bado hawasisitizi ile kauli mbiu ambayo Mheshimiwa Magufuli alikuwa anaiona, na alikuwa anaona nini mbele yake?
Kwa kweli tukisema marehemu rais wetu aliyepita Magufuli, yule alitumwa kabisa na moja kwa moja na Mungu kabisa, tunaona kabisa kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu alikuwepo anafuata nyayo za Mungu anazohitaji. Sasa nashukuru kwa sababu hii nafasi sasa hivi imepata wengine, lakini nao waige mambo, maana yeye anamtanguliza Mungu kwa kila jambo. Na tunaangalia hata kwenye mitandao utakuta tu Magufuli anatanguliza vitu Mungu kwanza, ndio kila kitu kiendelee. Kwa hiyo ndio maana kuna hata nchi yetu imebadilika kwa muda mfupi sana. Tunapata heshima, nikiendaga huko Kenya, tukiendaga Uganda, tunapata heshima, nyie mmetoka Tanzania kwa Magufuli. Kwa hiyo tunapata heshima kwa sababu yeye alimtanguliza sana Mungu. Kwa hiyo mambo yetu yote, mambo ya serikalini, natoa wito wizara zote tukimtanguliza Mungu kwa kila jambo, tumwangalie Mungu, Mungu atafanya vizuri. Hata CORONA hii itaondoka kabisa, hamtasikia hata kitu, kwa sababu kulingana na hali halisi Mungu ndio kila kitu. Na ndio maana rais wetu alivyotanguliza kwanza Mungu, ndio maana CORONA ilitoweka. Mpaka wa mataifa mengine wakaanza kuiga Tanzania yetu iko vipi.
Na unawaambia nini pia wafadhili ambao wamekuwa wakifadhili zaidi masuala mbalimbali ambayo nje na Injili? Unawaambiaje kwenye Injili kuna nini ndani yake?
Ujumbe huu ni wao, pindi watakaposikia ujumbe huu kwamba wanatakiwa wafadhili Injili, kuanzia sasa waanze kufadhili Injili, hata wao watabarikiwa, watabarikiwa kabisa. Maana kama mhubiri alivyosema, tukiwepo hatuvai CORONA, Mungu katuwekea pua hizi kwa ajili ya kuhema na mdomo, lakini sasa tunaziba. Sasa sijui upumbavu, sijui ni nini. Magonjwa yatatokea, lakini sisi tunayashinda yote katika yeye anayetusaidia tuyashinde. Kwa hiyo ugonjwa utatoka, yani ugonjwa utatoka kupitia jina la Yesu, hakuna lingine tena, kama rais wetu Magufuli alivyokuwepo ametanguliza. Na tuliona kabisa live kwamba ugonjwa uliondoka, hata wale wadudu gani wale ambao walikuja paka mipakani, zige nao waliondoka kwa sababu ya ulinzi wa Mungu. Nguvu ya Mungu ilikuwepo katika taifa letu la Tanzania.
Uliona nini wakati Mheshimiwa Rais aliposema kwamba tuombe kwa siku tatu?
Naam.
Unahisi kwa mfano nchi ingekuwa inaomba vile vile kila siku kwa saa ile ile, nini kingetokea?
Yaani kungetokea mambo makubwa zaidi na maendeleo yangekuwa makubwa zaidi.
Au nini
Naomba tuige mifano ya waliotutangulia. Hata Biblia inasema jifunze kwa waliokutangulia. Magufuli nani asiyemjua kwamba alikuwepo anaongoza kwa namna gani?